Mathayo 10 kuanzia mstari wa 16.
Matthew 10 from 16, verse 16.
Ndio.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Aha. Katikati ya mbwa mwitu.
Basi iweni na busara kama nyoka.
Nyinyi ni kama kondoo, mna sura ya kondoo, lakini
Yes. Yes.
You have the face of sheep,
muwe na busara kama
Nyoka.
but be
alafu
Na kuwa watu wapole kama hua.
wise as serpent
wapole kama hua.
and innocent as doves.
Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga.
Jihadhari na wanadamu. Ndio. Aha.
Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kwa ushuhuda kwao, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa.
Mbele ya maliwali. Aha. Kuwa ushuhuda kwao. Ndio.
Lakini hapo atakapowapeleka,
Watakapowashtaki na kuwapeleka,
msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema.
When they see you and hand you over,
mahesabu yenu msifikiri fikiri jinsi ya kushinda.
your calculation, do not think twice how to overcome.
Yes.
Unajua mtu akwambia usifikiri fikiri, ni kama anakuambia ushindwe,
You know, when somebody tells you do not think, it's like he's telling you you should fail.
ni kama anakuambia anakumaliza.
It's like he's telling you it's finishing you.
Vita iko mbele,
The battle is ahead.
umeshtakiwa, unatakiwa utafute neno la kusema, alafu unaniambia nisifikiri fikiri.
You are sued. You have to search for something to say. And you are telling me not to think.
Hello.
Amen.
Hello?
Neno kufikiri fikiri inamaanisha lazima urelax.
The word to think, it means you must relax.
Sema amen.
Amen.
Mwambie yako Yesu akilala anaijua safari kuliko wewe.
When Jesus is asleep, he knows the journey more than you know.
Lala pembeni yake.
Yes.
Just sleep be close to him.
Hallelujah.